Injili hiyo. Asante sana. Somo tunalopata kwenye injili hii ya Marko, haswa hiyo sura ya 12, ni kwamba tusimpe Mungu yale yaliyobaki, makombo. Tusimpe Mungu makombo. Siamini kabisa kweli unaweza kuchangia harusi, send off na vitu vingine shilingi 50,000, laki, alafu sehemu ambayo unaamini inakuandalia maisha yako ya baadaye unakuta flash kama hiyo unatoa 15,000 na unasikiliza kila siku. Hiyo harusi na send off unaenda siku hii hii unasikiliza kila siku na unawaachia watoto na unawaachia wengine na unashare na wengine. Kwa hiyo tutafute namna ya kuwaonyesha watu namna ya kushiriki haswa shughuli za kanisa na haswa kwenye hizi kwaya zetu, kuziwezesha kwa moyo kama mafundisho yanavyotuelekeza, na sio kupeleka change, sio kupeleka makombo. Tuifananishe na ile sadaka ya mjane ambayo Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe siku ile alikaa karibu na lile sanduku na akasema, hakika huyu mama mjane ametoa kuliko hawa matajiri, kwa sababu ametoa kiasi ambacho hata yeye mwenyewe alikuwa na kihitaji. Kwa hiyo tutafute namna ya kusaidiana kwa namna hiyo, badala ya kuona kwamba kanisani mahali pa kupeleka change. Mimi sehemu ninapoabudu, padri alikataza kabisa coin. Jenisi anafahamu, hakuwa na aibu, alisema jamani, hizi coin nikikuletea wewe una kazi nazo? Unaenda kwenye ile box unasikia kadada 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 kadada, ndio tunampelekea padri, ndio tunajenga nazo kanisa. Kwa hiyo tutafute namna ambayo tunaweza tukawafanya waumini wetu wakawa ni sehemu kubwa ya michango yetu ili kutuimarisha.